Ni Singida Big Stars wakifanya mazoezi yao ya mwisho katika uwanja wa Amaan kuelekea mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi 2023 ambao utachezwa siku ya kesho katika dimba la Amaan majira ya saa 2:15 za usiku dhidi ya Mlandege Football Club kutoka hapa Unguja, Zanzibar. Kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo, mtazamaji wa Mpenja TV, ni kikosi cha Singida hicho kikiwa kinajinoa, ikiwa ni mazoezi ya mwisho kabisa kuelekea fainali. Na nikukumbushe tu, Singida Big Stars ni mara yao ya kwanza kushiriki Kombe la Mapinduzi, lakini wamefanikiwa kutinga mpaka hatua ya fainali. Na ukizungumza nao wenyewe wanakuambia wamejipanga kuhakikisha wanaondoka na Kombe la Mapinduzi. Lakini pia ukizungumza na mpinzani wao Mlandege anakuambia kombe lazima libaki hapa Zanzibar, kwa sababu na wao ni kwa muda mrefu sana Mlandege haijatinga hatua ya fainali Kombe la Mapinduzi. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Lakini mtazamaji wa Mpenja TV, kwenye mazoezi ya Singida Big Stars, sio tu mazoezi, lakini pia tunaona kuna wachezaji wapya, na kama vile ambavyo ofisa habari na mawasiliano wa Singida Big Stars Hussein Masanza alishatangulia kusema huko awali kwamba katika dirisha hili dogo la usajili tutakuwa tunawaona wachezaji uwanjani, iwe kwenye mechi ama mazoezini, na baadaye ndio watakuja kuwatambulisha, na ndicho ambacho pia tumeweza kukishuhudia leo hapa. Tunaona kuna mchezaji mpya hapa, bila shaka huenda likawa ni ingizo jipya katika dirisha dogo lolote, tutakuja kulijua huko baadaye. Namuona Bright Adjei, huu ni striker kutoka Ghana, lakini pia ni kujuze ya kwamba ametoka katika timu ambayo inaitwa Aduana Stars akiwa ni nahodha wa timu hiyo ya nchini Ghana, na msimu huu amecheza mechi 8 na amefunga magoli 5. Lakini pia katika ligi ya Ghana amecheza mechi 93 akiwa amefunga magoli 32. Lakini pia ni mchezaji bora wa ligi ya Ghana mwaka 2017. Na katika timu yake hiyo ya Aduana Stars ni mfungaji bora wa muda wote akiwa na magoli 42, na kwa mwaka 2022 mwezi wa pili ni mchezaji bora. Unaweza kuona hapo ni kwa namna gani ambavyo Singida Big Stars tunaweza tukasema kwa lugha nyingine, kama watamsajili huyu ama kama watakuwa wamemsajili katika dirisha hili dogo, watakuwa wameramba dume. Ndicho ambacho tumekiona hapa, ni maingizo mapya tumeyaona katika kikosi cha Singida Big Stars, kama ambavyo toka awali umeona katika Mapinduzi Cup tumeona kina Kevin Nashon, tumeona Marco Silva, lakini pia tumemwona France Kazadi ambapo katika mashindano haya ya Mapinduzi amecheza mechi 2 akifunga magoli 5. Mechi ya kwanza dhidi ya Yanga alifunga goli 1, lakini mechi ya pili dhidi ya Azam FC ameweza kufunga magoli 4 peke yake, huku akiweza kuisaidia timu yake ya Singida Big Stars kutinga fainali ya Kombe la Mapinduzi 2023. Je, kwa striker Bright Adjei kiupande wake itakuwaje? Na kesho ni siku ya fainali, wacha tuone kama mwalimu Hans itampendeza, tunaweza tukamshuhudia kikosini akimenyana na Mlandege Football Club. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.